Karibuni na ujambo ndugu watazamaji, pia wasikilizaji wapendelevu wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Tunawakaribisha kwenye matangazo yetu ya Jumanne hii ya tarehe Oktoba 22 mwaka wa 2024 majira ya asubuhi kabla ya azuhuri. Nini tumewaandalia leo? Mtazamaji pia msikilizaji mpendelevu wa channel hii, kumbuka kwamba macho kama vile masikio ya wengi ni huko Walikale kwenye kijiji cha Kalembe, maeneo ambako kulishuhudiwa mapambano makali baina ya wazalendo na M23 wanaoshirikiana na RDF jeshi la Rwanda siku ya Jumapili ya tarehe Oktoba 20, nafasi ambako hao M23 na washirika wao waliweza kufanyikiwa kumiliki Kalembe na vitongoji vingine. Kwa sasa nani walioko? Nani wanaopatikana Kalembe? Kuna matangazo yanayotofautiana. Nini kiliendelea? Ndugu mtazamaji, tega sikio, andamana nasi tangu sasa hadi vile tutakavyokamilisha matangazo ya leo. Mimi ni Msekedide. Ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba tangu siku ya Jumapili ya tarehe Oktoba 20 mwaka wa 2024 tuliwatangazia kuhusu mapambano makali yaliyozuka wakati M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda waliweza kushambulia maeneo ambayo yalikuwa yanadhibitiwa na wazalendo, na ni katika eneo la Kalembe ndiko M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda waliweza kuwashambulia na kuweza kuwatimua, ikapelekea wazalendo kuweza kukimbia na kuelekea sehemu za milima, na kama vile habari tulizotangaza, yamkini kukosewa silaha au risasi iliwapelekea wao kuacha mji na kwenda kupatikana sehemu za milima kwa ajili ya kusubiri nini kitakachoendelea, haswa kusubiria misaada na kupata nguvu zaidi. Ikiwa mji eneo la Kalembe lilimilikiwa siku hiyo ya tarehe 20, siku ambayo ilikuwa ni Jumapili, na hao wapiganaji wa M23 na washirika wao jeshi la Rwanda, ilipofika Jumatatu mnamo saa za jioni, kulitokea habari za mabadiliko zikisema wazalendo walioungwa mkono na jeshi la taifa waliingia na moto kuwaondoa wapiganaji wa M23 na washirika wao jeshi la Rwanda RDF. Nao M23 na washirika wao wakakimbia sehemu za milima na kando kando maeneo waliokwenda labda kujiandaa upya kwa mashambulizi mapya, kama vile fununu zilivyotamba hiyo jioni ya Jumatatu. Lakini licha ya kuwa uthibitisho hauna kishindo, licha ya kwamba habari zenyewe watu wengi huwa kama wanazimezea mate bila kuziongea kwa kishindo, na pia kwa kuwa juhudi zetu za kuwapata watu walioko maeneo ya Walikale kwenyewe hazikuweza kufua dafu. Kile utakachofahamu mtazamaji pia msikilizaji wetu wa Kuna Nini News, hadi sasa uvumi unaoendelea kutamba ni kwamba wazalendo na jeshi la taifa FARDC wenda kwa sasa ndiyo wanaodhibiti eneo la Kalembe, na hiyo ni tangu saa za alasiri Jumatatu ya tarehe Oktoba 21 baada ya M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda kumiliki eneo hilo Jumapili kupitia mapigano makali yaliyoanza takriban saa 10 za alfajiri hadi saa 3 kabla ya adhuhuri. Habari tulizo nazo zadokeza kuwa afisa Muisa Shimirai Gido kwa maarufu Caterpillar na akina Janvier Karairi na washirika wao wote kadiri wanavyoshirikiana kupambana na adui Walifanya kile wawezalo kwa ajili ya kutafuta amani maeneo ya udongo wao wa mababu zao kwa kulinda ardhi yao ya Walikale. Mwisho wa habari tulizozipata kufikia muda kama huu ni kwamba hakuja kuwa habari tofauti zinazotofautiana na uvumi uliokuweko tangu jioni mwa Jumatatu, na endapo kutakuwa mabadiliko yoyote, hatuna budi kuwatolea au kuwaletea habari zenyewe. Lakini kumbuka kwamba Jumapili ndiko mapambano makali yaliweza kuzuka, M23 na washirika wake wakaweza kushambulia wazalendo na kumiliki eneo la Kalembe. Kutwa mzima na Jumatatu asubuhi yote iliendelea wakiwa wenye kubaki mani hapo, lakini mnamo saa za alasiri jioni mwake yaripotiwa kwamba FARDC na wazalendo